Naomba usiongozane na mimi.
Mke wangu lakini
Wewe. Naomba usiongozane na mimi.
Oye. Hamna, nipo mtaa wa shuleni. Wewe si upo hapo hapo? Njoo basi, njoo nalo toroli basi tukutane hapa njia panda hapa.
Kaka, katika kitu ambacho umekosea, umefeli kuto kumwambia shemeji ukweli kuhusu hii kazi tunayoifanya. Kwa sababu wanawake usipowashirikisha katika majambo ya kazi hayo, wasumbufu.
Sasa ndugu yangu, yaani mimi nisingemueleza kwa dharura kwa sababu mke wangu namjua. Mimi nilikuwa kwanza nataka niingie kwenye kazi husika ili nijionee. Wakati nakaa naye chini na kumuelezea, basi nimueleze vitu ambavyo nimeviishi. Sasa ndo kama unavyoona, yani kabla sijafanikiwa lolote kwenye hii kazi, yani kama ina gundu vile. Sijui nyumbani kuna kuwaje huko.
Hii kazi ni ya udhalilishaji. Alafu yule shemeji ni bado mdogo, ni mtoto wa 2000. Ushanielewa? Kwa hiyo ulipaswa umwambie ukweli kila kitu kuhusu hii kazi. Ushanielewa? Kwa sababu shemeji mimi naamini ana marafiki zake. Ushanielewa? Wanamshauri ujinga. Kila Jumapili vijola vipya. Umeona? Sasa ndugu yangu, mimi na wewe tia maji tia maji hali zetu. Kwa hiyo kuhusu hii kazi ulitakiwa umwambie. Ushanielewa? Kwa sababu ilishakuwa hivi, haina shida, ila siku nyingine usikose kumwambia ukweli shemeji, kwa sababu shemeji ni mtoto wa 2000, matamanio mengi. Umeona? Kwa hiyo sio kesi, alafu uzuri anazungumzika. Kwa hiyo mfuate shemeji, mweke kitako, ongea naye, muelekeze na umwambie ukweli kwamba zile 500 500, 2000 2000, 7,000 7,000 zinazoingia kwake, kazi ninayoifanya ni hii. Atakuelewa, atakuelewa. Sawa kaka?
Sawa ndugu yangu, mimi nitakaa naye chini, nitaongea naye.
Mimi naamini haya mambo yanazungumzika, kwa hiyo ukirudi nyumbani kaa naye chini shemeji, muyazungumze. Unaelewa? Tuendelee kupiga kazi. Sawa?
Ndugu yangu, mimi hapa nguvu zenyewe sina tena. Kikubwa naona turudishe tu vifaa, tufunge hesabu.
Haina shida. Sema ndo hivyo.
Mimi
Ongea na shemeji, ongea na shemeji vizuri.
nitaongea naye.
Eh.
Nitaongea naye. Yule kabila yake unalijua. Wabishi kishenzi, acha tu nini.
Basi haina shida.
Hey, alafu kwa mzee Juma tulipitia pesa yetu.
Tupitie kabisa hela yetu.
Mke wangu huyo. Nilikuwa nakutazama tazama hapa sikuoni, kumbe umeenda kuchukua maji.
Haya, unaenda?
Nilikuwa naelekea kijiweni mara moja hapo. Nikabuzibuzi huenda nikapata kijikazi chochote ambacho kitaweza kutupatia pesa ya kujikimu kwa ajili ya kesho.
Nahisi nimesha kwambia, hizo kazi zako za ajabu ajabu sizitaki. Sizitaki kuziona. Nahisi umenielewa.
Nimekuelewa mke wangu, na nasi tulishaongea. Lakini kumbuka tumekuja kutafuta huku. Siwezi kuchagua kazi ya kufanya. Na wewe unatambua kabisa katika mji huu tofauti na tulipotoka kwamba tukiamka asubuhi tunaelekea shamba. Huku ni lazima tufanye kazi. Na siwezi kuchagua kazi ya kufanya kutokana na elimu yangu.
Haya, hela kule kwa?
Nimekuachia mke wangu hapo kwenye meza pale.
Unamaanisha ile 2000?
Mke wangu ndio iliyopo hiyo. Unajua tena sina pesa.
Ah. Mwana Man U huyo. Timu ya Wandengereko kina Amadi. Vipi kaka?
Shwari.
Kama kaa.
Kama kawaida, samahani ndugu yangu kwa kuchelewa.
Haina shida ndugu yangu. Vipi? Twenzetu basi au?
Sasa kuna kitu cha kuongea mara moja.
Yeah. Kitu gani tena kaka?
Samahani lakini.
Maana kule Juma Asumani atapitia matakataka yote haya.
Sawa kaka, lakini bwana mi kazi basi.
Kazi basi vipi ndugu yangu, na kati unajua ugali ndo huu, kazi basi vipi?
Ndugu yangu, najua baada ya tukio la siku ile, yani nyumbani kumekuwa kuna amani kabisa, na nimejaribu kumuelewesha mke wangu kadri ninavyoweza, hajakubali kabisa juu ya mimi kufanya kazi ile.
Anakushindwa vipi mwanamke sasa? Kwa hiyo Samu, wewe unashikiwa akili na mwanamke au sio?
Yule ni mke wangu, yule ni mke wangu Mkono. Kwa hiyo kuna namna ambavyo siwezi kufanya kitu ambacho yeye hajakiridhia. Mimi nimemshawishi sana sana, lakini ameshindwa kuelewa. Amesema hii kazi ni ya kudhalilishana, nitafute kazi nyingine, la sivyo nimuache. Sasa kwa namna ninavyompenda mke wangu, sitaki kumpoteza kwa kweli. Nimekaa, nimetafakari, nimeona niangalie kazi gani nyingine tu ya kufanya ambayo mke wangu kidogo atakuwa radhi nayo ili niendeshe maisha yangu. Lakini nikisema niendelee kung'ang'ania hii kazi kaka, sitokuwa na furaha, kwa sababu pia tunatafuta pesa ili zitupe furaha. Sasa nikitafuta pesa alafu nikawa hainipi amani nyumbani, haileti furaha, kutakuwa hakuna maana ya kutafuta hizo pesa.
Kwa hiyo mke wake kwambia leo fanya hivi nao unafanya kwa sababu ni mke na mume au?
Lakini Mkono, yule ni mke wangu, tena ni mke wangu wa ndoa kabisa. Sasa kama nisipomsikiliza yeye nitamsikiliza nani? Na maana ya ndoa ina maana mshauriane kwa kila mnachokifanya. Nifanye tu vitu ambavyo yeye apende. Je, nikipata balaa nani wakuja kunisaidia? Mimi nimeona tu niache wewe uendeleze hiyo kazi, mimi nitaangalia kazi nyingine ya kufanya.
Sasa unafikiri kazi gani rafiki yangu, wakati unajua humu tulikuwa tunapata ugali na wewe na sasa hivi unaanza kupendeza, nguo nzuri unakuja. Yaani zamani ulikuwa ukija ofisini unakuja lakini nguo zenyewe hazieleweki. Lakini pili, kwa sababu ulikuwa unanipiga sana vibomu. Mimi sitarajii tena vibomu kwa sababu kazi nimekuunganisha na hela ulikuwa unaingiza hadi kubadilika unabadilika. Lakini sasa ukianza tena ukiniambia kesho na kesho kutwa ukiniambia tena unaweza kufanya 5,000, mimi nitakuwa sikuelewi ndugu yangu, kwa sababu kazi umeipiga teke mwenyewe. Haina shida.
Ndugu yangu ndo hivyo bwana. Ndio hivyo, lakini mimi na wewe bado ni marafiki, mimi na wewe bado ni ndugu, bado una muhimu sana kwenye maisha yangu.
Basi poa.
Lakini kiukweli kama nilivyokuelezea, siwezi kuharibu nyumbani.
Basi haina shida. We shika mfuko wako huu.
Nguo zote zipo eh?
Zote zote fresh.
Kunywa shoga yangu.
Si ndio hivyo kama nakunywa jamani.
Kwa free bwana, changamka kidogo. Boss lady yupo. Shemu hilo.
Niambie Shemlaki.
Safi vipi?
Naona mnaendelea kupata moja moto moja baridi.
Yeah.
Ah, sasa samahani kwa kuchelewesha eh?
Usijali shemeji yangu.
Ngoja nikuache kidogo nikapumzike na shoga yako eh?
Lakini kwa makini mke wa mtu huyo.
Ah, usiwaze.
Sawa.
Naona kama anachelewa. Nje asija kawa wengi sawa?
Wangu.
Mke wangu. Umeelewa? Eh?
Mume wangu bana na wewe.
Blaza, umemtoa wapi huyu?
Ah, kikweli blaza sio kazi yangu. Ni kazi yangu mimi kumfikisha abiria sehemu husika.
Ah, sasa mimi najua yote sababu yangu. Poa bro, asante.
Mume wangu, ujue leo nimeenjoy.
Au sio? Ah, poa, haina noma.
Sipendi kulewa bwana. Mimi sishakukataza lakini. Mambo mengine tunakaa tunaongea bwana. Mke wangu vipi? Mbona umekuja kukaa huku? Kuna shida?
Nipo sawa.
Mke wangu, mimi nakufahamu wewe. Hauko sawa.
Nipo sawa.
Unajua mke wangu, katika miaka 3 ya ndoa yetu haukuwahi kulewa bila ridhaa yangu. Mimi najua kilichokufanya ulewe jana ni kwa sababu ya tukio langu lile.
Kumbe unalijua kosa lako eh?
Unachotakiwa uelewe mke wangu, kazi zimekuwa ngumu sana sasa hivi. Na ile ndo kazi ambayo mimi nahisi inanipatia kipato ambacho kinakidhi mahitaji yetu hapa nyumbani.
Unasemaje wewe? Yaani mimi nakwambia bado naendelea kunieleza wewe utumbo tumbo wako. Sasa kwa taarifa yako, naomba uchague. Aidha ufanye hiyo kazi yako achane na mimi, au endelee na mimi uachane na hiyo kazi yako. Kazi gani zile za kudhalilishana? Naomba unielewe.
Sawa mke wangu, nimekusikia. Mke wangu. Mke wangu. Una shida gani? Nini shida? Tumbo?
Nipo sawa.
Mke wangu, unatapika afu unaniambia uko sawa?
Nipo sawa.
Basi nikakuchemshie uji basi.
Nipo sawa.
Ah, sawa. Sasa mimi acha nielekee kijiweni hapo. Basi mchana nitarudi.
Sawa.
Nitakuletea zawadi.
Sawa na.
Lakini umenisamehe mke wangu. Kweli? Nakupenda. Baki salama.
Shoga yangu, una uhakika gani kama wewe ni mjamzito?
Yaani tangia nilivyoamka asubuhi najisikia vibaya, mwili ni mzito. Yaani mpaka kutapika nimetapika. Yaani hata sielewi.
Nitakuwa pombe za jana hizo bwana.
Ningekuwa mgeni na pombe mimi, ningesema ni pombe. Lakini
Kwa ndugu yangu nataka nikusaidie nini?
nilikuwa nataka unisaidie. Ukimaliza kumsuka mdogo wako, naomba nipeleke zahanati nikapime nihakikishe kama ni kweli au vipi, maana sielewi, nahisi nishavurugwa.
Wewe mjinga kweli. Sasa nakwambia mimba inaonekana siku moja ni nani? Mimba baada ya wiki 3 mwezi mmoja ndio mimba inaonekana.
Sio kwa tunafanyaje? Mbona mimi sielewi sana, nahisi kuchanganyikiwa. Ingekuwa pombe nimeanza kunywa jana, ningesema pombe, lakini hii sio pombe kabisa. Mwanangu naujua. Yaani hata sielewi.
Sasa dada,
Hiyo mimba ya mume wako ama yule bwana wako mpya?
wewe mambo mengine hayakuhusu, fuata mambo yako bwana. Ah,
Lakini mdogo wako kaongea point. Yaani toka nimeana na huyo jamaa jana, nimeamka tofauti kabisa. Yaani nimeamka tofauti ninavyolalaga na mume wangu.
kwa hiyo shoga nataka niambie hiyo mimba sio mume wako.
Hiyo ndo shida, ndio maana nilikuwa nataka twende zahanati nikapime nijue.
Anakuambia kitanda hakizai haramu. Kwa hiyo shoga yangu vumilia huo mwezi. Kama mimba tutajua, kama sio mimba tutajua hapo hapo.
Mkono wa dhahabu kafika, beba taka maarufu, kafika kitani kwako, toa taka nje, mkono wa dhahabu apite nazo.
Pesa ndogo. Mkono wa adhabu kafika, beba taka maarufu. Toa taka nje, mkono wa adhabu azipitie. Tunazoa takataka zote na kumaliza zote, mkono wa adhabu kafika kitaani. Toa taka nje, mkono wa adhabu azipitie. Vipi kaka?
Kwema, niambie ndugu yangu.
Nashukuru Mungu bwana, mambo yanaenda. Naona upo katika kazi zako ngumu ngumu hapo.
Ndio wanaume huo kaka.
Basi sawa, naona mwenyewe umeamua kujichukulia kazi hizo ngumu, japokuwa na hizi kazi hizi fresh, ila hizo kazi hizo angalia ndugu yangu,
Ndugu yangu, mimi ninachoamini riziki inapatikana popote pale. Kwa hiyo sikuona haja ya kuendelea kugombana na mke wangu kwa sababu ya vitu vidogo. Mimi nimeamua sasa hivi nijikite kwenye kazi hizi ambazo hata mke wangu na yeye yupo radhi nazo. Si unajua tena ndani ya nyumba mkiwa watu wawili, alafu mkiwa hamna maelewano, mambo yanakuwa yaende. Na mimi ile ndo amani yangu. Sasa nitafanyaje ndugu yangu?
kazi zina umri hizo, utaenda kuna kipindi fulani shemeji anataka viwili, wewe mwisho wako kimoja. Kwa hiyo
Ah, ndugu yangu bwana, riziki popote bwana. Haya mambo ya vijiweni tu bwana. Oya we. Nani huyu?
Shem, huyu ni mume wangu. Mume wangu huyu ni shemeji yangu kwa Tunu. Kampigia Tunu simu hapatikani, kwa hiyo kaamua kunipigia mimi nimfuate nimpeleke kwa Tunu, maana yeye ni mgeni hapa. Katoka Zanzibar.
Nashukuru kufahamu.
Sorry bwana. Si unajua tena abiria chunga mzigo wako. Vipi lakini chakula umeshaandaa?
Ah, nimekuandalia mume wangu. Yaani mpaka maji ya kuoga nimekuandalia.
Hapo mke wangu umetisha. Sawa, nenda basi ila usichelewe kurudi.
Sawa. Abe mume wangu.
Mimi ndo nilikuwa naelekea kibaruani.
Ah. Sawa mume wangu.
Vipi chai bado hujaandaa?
Nimeandaa ipo mezani hapo mume wangu.
Okay. Twende tukanywe basi.
Wewe tangulia mume wangu, mimi ngoja nifagie fagie hapa. Ndio vyombo pale vya kuosha.
Uko sawa lakini?
Hamna, nipo sawa mume wangu.
Kweli? Haya. Mke wangu. Shani. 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 Mke wangu. Sasa mbona unaondoka wakati kuna maelekezo bado hatujamaliza?
Maelekezo? Maelekezo gani?
Unaenda kuitwa mama sasa hivi na mimi naenda kuitwa baba. Haya maelekezo tuliokuwa tunapewa ni muhimu sana kwa ajili ya hiko kiumbe chetu.
Hivi wewe, ina maana upo tayari kuilea hii mimba?
Mke wangu, toka na kuoa nilishasema nataka uwe mama wa watoto wangu na mimi ndiwe baba wa watoto wako. Sasa kwa nini nisiwe tayari kuilea hiyo mimba? Mimi nipo tayari mke wangu, nipo tayari.
Hivi unataka kuniambia unaweza kulea hii mimba? Kula kwenye shida, tembele, midagaa, siku tulale njaa. Afu unataka uniambia unaweza kulea hii mimba kweli? Unataka mtoto wangu ateseke?
Mke wangu, mambo ya riziki ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Alafu isitoshe pia kila mtoto anapokuja huwa anakuja na sahani yake. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya msingi hapo ya wewe kuchukia.
Eh? Kila mtu na sahani yake. Wewe kariri tu maneno ya mtaani. Alafu utanambia. Nakwambiaje usipotafuta kazi ya maana, hii mimba yako hii, he, sisemi mengi.
Amna mke wangu, usifanye hivyo, sitaweza kufanya hivyo. Sawa mke wangu. Mimi nakuahidi mke wangu. Nitakulea wewe, nitamlea na iko kiumbe. Sawa mke wangu.
Hebu kuwa na furaha basi, alafu kwanza sasa hivi hutakiwi kuwa na hasira hasira wala kufanya kazi ngumu. Sawa mke wangu? Nakupenda. Pole.
Shoga yangu, makubwa haya. He, janga hili ndugu yangu.
Mimi nilijua tu ile siku nilipoona na ule bwana, niliamka niko tofauti kabisa. Hata sielewi nafanyaje yani.
Kwaona shemeji anasemaje?
Anashangilia, anafikiri mimba ni ya kwake.
Hatari. Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu?
Au mimba nitoe?
Utoe?
Ndio.
Shoga yangu, mimba zingine hazitolewi ovyo ovyo.
Bwana mwenyewe hapa anapiga.
Ah, okay. Weka loudspeaker.
Hello.
Mambo. Mzima, sijui wewe. Hivyo hivyo tunamshukuru Mungu.
Uko wapi?
Nipo tu hapa nyumbani.
Sasa tunaweza kuonana leo?
Kwa leo haiwezekani, labda kesho.
Okay, sawa. Sasa mimi niko free kesho muda wote. Kwa hiyo nitakuwa nasubiri tu simu yako, sawa mama?
Okay, sawa, maana mwenyewe na mengi sana ya kuzungumza na wewe.
Ah, hakuna shida.
Bye.
Haya.
Kwa hiyo tunafanyaje shoga yangu?
Kwa hiyo ilibidi tu nikamsikilize hiyo kesho anasemaje.
Basi sawa, wewe nenda umwambie kila kitu atakachokuambia uje uniambie.
Sawa, haina shida.
Mzoa taka maarufu nimefika. Mzoa taka nimefika wa mtaa. Nazoa takataka na kumaliza zote. Nimefika mtaa huu. Mzoa taka maarufu. Kaka. Kaka. Kaka.
Inakuwaje?
Shwari kama kaa.
Ah, fresh.
Jana uliniambia nichukue takataka hapo, ila niipitie leo. Kwa ndo nimekuja kwa ajili ya yale mazingira. Hauna hela ndogo?
Hapana, sina.
Si unajua asubuhi brother ndo kwanza naanza. Sema ngoja niende nikachukue change hapo.
Usiweke. Sawa.
Mali yangu.
Hamna shida.
Shani. Shani. Simu yako inaita hii. Wife. Simu yako hii.
Nani?
Ni Aisha Kijora.
Leta leta leta.
Amekata.
Basi rudisha, rudisha, weka silence afu weka kwenye chaji hapo.
Ah, sawa.
Bye.
Na yeye bwana ah.
Fala ni watu wanakula mali yake huku. Hey, Sam.
Oya wapi? Umemwona wapi? Umemwona wapi?
Njoo mtaa. Njoo mtaa huko kwa Zari Kiuta huku. Faster. Njoo faster. Poa, mtu anikuta hapo kwa kichochoro hichi. Sawa. Sawa kaka. Sawa. Fanya haraka sasa. Watu wanakula mali yake fala.
Mpenzi, nimekuja hapa tuongee kwanza.
Maneno mengi ya nini baby?
Nimekuja hapa tuongee kwanza.
Nipe hata kidogo tu, kidogo tu.
Sawa, unachokitafuta utakipata, lakini ngoja tuongee.
Baby, tutaongea.
Nina jambo kubwa ambalo nataka nikwambie. Nisikilize kwanza, afu mambo mengine yataendelea. Nisikilize kwanza basi mpenzi. Sawa, mimi nimekuja hapa kwa ajili yako, siwaze, lakini tuongee kwanza. Kuna kitu nikitwenda, nikishakwambia basi taendelea.
Okay, sawa, niambie ni kitu gani?
Nimeenda hospitali na nikapima, nikagundua na ujauzito, na huo ujauzito ni wa kwako.
Unasemaje? Hivi una akili sawa wewe?
Yuko wapi?
Ah, nimekwambia subiri.
Sasa mbona tunasubiri nini? Wewe umesema umewaona, tunasubiri nini?
Subiri au sikupeleke.
Subiri. Wewe si mke wa mtu wewe.
Si mke wangu mwanangu, mjui si mke wangu huyu.
Si nimekwambia lakini.
Wewe, oya, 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 mwanangu, mwanangu, oya. Oya, Mudi. Oya wewe, oya. Oya wewe. Oya, oya. Sikia mwanangu, wewe, afu wewe nakujua wewe, wewe nakujua. Wewe, huyu sisema bwana yake Tunu. Wewe sisema bwana yake Tunu. Kumbe wewe malaya, kumbe wewe malaya. Mwanangu wewe.
Sasa bana.